Moja ya tamasha kubwa zaidi la Afrobeats duniani lijulikanalo kama Afro Nation ambalo hufanyika nchini Ureno kila wakati wa kiangazi. Weekend hii bana, waandaaji walifanya edition nyingine nchini Marekani na hii ilifanyika katika jiji la Detroit katika jimbo la Michigan ambalo lilihudhuriwa na maelfu ya watu kutokea nchini Marekani na duniani kiujumla. So katika top story ni moja hapo msanii kutokea East Africa Diamond Platnumz kwa mmoja wa watu ambao walikuwepo kwenye tamasha hilo, yani kuwa headliners kwenye tamasha hilo, na kama njia ya shukrani, yeye pamoja na headliners wengine kama Burna Boy, Davido, Masego, Big Latto kutokea nchini Marekani na wengine walipatiwa jezi za moja ya timu kubwa za mpira wa kikapu inayofahamika kama the Detroit Pistons, na nyuma ya jezi ya Diamond Platnumz ilikuwa imeandikwa Simba, huku hao wengine imeandikwa majina yao, yani kama Davido, Burna Boy, ilikuwa imeandikwa hivyo. Sasa hivi karibuni Diamond bana ameendelea tena kuwa kwenye headlines, na kama ulimshuhudia akiwa na timu yake alionekana wakiwa kwenye private jet, ambapo pia jana tulimuona akiwa na Haji Manara pamoja na Babu Tale, wote wakiwa nchini Marekani. Sasa swali kubwa lilikuwa ni kukodisha jet hii ni kwa kiasi gani ambacho Diamond atakuwa alispendi. Umeona? Sasa leo kupitia Insta story yake finally Diamond ameonyesha kuwa kukodisha jeti hii kutokea New York mpaka jijini Detroit one way imegharimu dola 36,800 ambayo kwa pesa ya Kitanzania ni zaidi ya milioni 92. Na hapo chini Diamond Platnumz aliweza kuweka comment ambayo kwenye post hiyo ilikuwa imepostiwa na Hanscana, ila yeye alirepost, yani alirepost kwenye akaunti yake pale, na akaweza kuweka comment baada ya kuwa Hanscana ameandika ile price au bei ambayo Diamond au fedha Diamond ambayo aliitumia kukodisha ndege hiyo ambayo ni milioni zaidi ya 92. So kwenye comment yake alikuja akasema hivi: halafu sasa kuna kubakisha ilale ikusubiri ili kesho ikurudishe tena. Yani kumaanisha pamoja na milioni 92 ya kukodisha one way, yani kutoka tu alipotoka yani New York mpaka pale Detroit ni zaidi ya hiyo milioni 92. Je, ikilala ile fedha ni msubiri kwa ajili ya kuondoka nayo tena kesho itakuwaje? Kwa maana Diamond ameendelea kuonyesha kwamba ni gharama kubwa zaidi hata hiyo watu walioandika hapo. All in all, Diamond Platnumz ameonekana kuipeperusha bendera ya Tanzania vyema, na hii ni baada tu ya kukiwasha kwenye ufunguzi wa tamasha la The Giants African jijini Kigali nchini Rwanda na kupokea nominations za kutosha kwenye tuzo za Trace Music zitakazofanyika BK Arena jijini Kigali nchini Rwanda na kisha tena kutisha nchini Marekani. Sasa ni namna gani tu ameendelea kwamba Diamond na Bongo Flava anazidi kuipeperusha ile bendera vizuri sana huko outside. Huyo ni Diamond. Una comment gani kwa Diamond? Dropisha hapo chini. Hii ni Ayo TV.